NEDY Music ametangaza kuja na bidhaa yake sokoni. Hii ni bidhaa aina ya donut ambayo itakuwa ikiuza kwa kutumia brand yake. Sasa ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram akiweka wazi kwamba itaitwa Fine Boy Donuts. Unafahamu kwamba jina la Fine Boy ni AKA ambayo amekuwa akiitumia hivi karibuni hata kwenye ngoma zake, na hata ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram ameweka pale kama ni moja ya nicknames zake ambazo anazitumia. Na alichokifanya baada ya kuweka hiyo logo ya Fine Boy Donuts, na nimeona na slogan yake inaitwa always on time. So kama ukiagiza inawezekana zikawa zinakufikia kwa muda au vipi? Akaandika, guys, I'm extremely excited to introduce to you an exclusively new donut brand known as Fine Boy Donuts from your own favorite artist Mpemba Mmoja. Kindly follow the business page ambayo ni Fine Boy Donuts for amazing offers and stay updated. Thank you. So anachokimaanisha hapa ni kwamba ana hamu kubwa na anahamasika kuwatangazia kuwa anakuja na bidhaa hiyo ya donuts ambayo itakuwa chini ya brand ya Fine Boy. Fine Boy kama nilivyosema, hili ni jina lake ambalo amekuwa akilitumia.
Yeah, ila unajua ukisema madonut kuna mtu, kila mtu ana tafsiri yake. Kuna yale ambayo ni ya duara, ila kuna ambao mengine unakuta kwa kule maeneo kama ya Tanga unakuta wanachanganya na hata na mayai, umeona eh? Lakini mwisho wa siku ni umo umo tu. Ni biashara nzuri, tumeona wasanii wengi wakijikita katika kuuza nguo, wanafungua maduka, wengine barber shop. Kuna wakati nilimwona TID akipost ile barber shop sijui ya kwake, sijui ni vipi.
Ya kwake ni ya kwake.
Unaona ya unaona wasanii wengi wanajikita huko. Umeona, lakini baadhi ya wasanii wachache wamekuwa wakiwa tofauti kidogo. Timbulo yeye amejikita katika ufugaji mayai, umeona, lakini Nedy ameona na yeye aje kwa staili hii. Inapendeza, tuwasupport wasanii wetu. Unajua mwisho wa siku lazima ujiongeze, usitegemee tu shows mbalimbali au labda hela kupitia YouTube. Lazima kidogo unakuwa na mradi wa ziada. Najua ndugu yangu na wewe una mipango yake ile masuala magame nini.
Yeah, of course kuna biashara nyingi ambazo na plan mimi mwenyewe kuja kuzifungua huko mbeleni, au sio? Hongera kwake NEDY Music, na naamini mashabiki zake wataendelea kumsupport ama kumuunga mkono kwa kununua hizo donuts zake ambazo zinakuja sokoni, na zitakuwa pengine zinapatikana kwenye masupermarket, kwa sababu kwa alichokiandika updates zaidi kuhusiana na hii zitakuja, lakini so far unaelewa kwamba donuts ni bidhaa ambayo inauzwa madukani, kwa maana kwamba mtu akienda dukani atanunua, atanywea chai asubuhi, mwingine anapenda tu kula wakati wowote ule, lakini hata kwenye masupermarket vile vile zitakuwa zinapatikana, nafikiri hivyo.
Mimi naingiza bidhaa zangu mbili soon.
Zipi hizo?
Ya kwanza nitauza maembe mabichi vile vidakwa, na biashara yangu ya pili mbirimbi. Kwa hiyo wale wapenzi wa vidakwa, umeona, najua wateja wangu kubwa hapa toka wajawazito. Na mbirimbi kwa wale ambao wanapenda kula mboga ambazo zimekuwa chachu kidogo. Najua utaniunga mkono.
Sasa mimi na kuungaje mkono? Vyote hivyo mimi situmii, naanzaje kuunga mkono kwa mfano?
Utakula mbirimbi tu. Unajua uchachu mdomoni, mbirimbi na vidakwa.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.